بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله: وتكره صلاة غير مأموم إلى غير سترة ولو لم يخش مارا من جدار أو شيء شاخص كحربة أو غير ذلك. Ni makuruhu sala ya asiyekuwa maamuma kuelekea kwenye isiyokuwa sutra. Ni makuruhu swala ya asiyekuwa maamuma ila ghairi sutra, kuelekea mahali ambapo hapana sutra. Walau lam yakhsha maran, hata kama hajaogopa mwenye kupita pale. Min jidarin, hiyo sutra ni ukuta, au shay'in shakhisin, au kitu kilichosimama, kaharbatin au ghairi dhalik, kama silaha au kitu kingine. Mithla akhirati rahli, mfano wa akhirati rahli, mwisho wa kile kibao anachokalia mpandaji mnyama. Wayusannu an yadnuwa minha, na ni sunna mwenye kusali kuwa karibu na hiyo sutra. Wayusannu an yadnuwa minha, ni sunna mwenye kusali awe karibu na hiyo sutra. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, idha salla ahadukum falyusalli ila sutra wa yadnu minha, akisali mmoja wenu na asali kuelekea sutra na awe karibu nayo sutra hiyo. Wayanharifu anha yasiran, na aigeuke nayo kidogo. Lifi'lihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kitendo chake Mtume sallam hivyo. Wa in ta'adhara khatta khattan, ikiwa uzito kupata sutra atapiga mstari. Wa idha marra min waraiha shay'un lam yukrah, kikipita nyuma ile sutra kitu sio makuruhu. Kikipita nyuma ya hiyo sutra kitu chochote, lam yukrah, sio makuruhu. Fa in lam takun sutra, kama hakuna sutra, au marra bainahu wa bainaha mraa, au alipita baina yake na baina ya hiyo sutra mwanamke, au kalbun, au alipita mbwa, au himarun, au punda, batalat salatu, sala yake imebatilika. يقول الشيخ العباد حفظه الله تعالى: يصلي الإمام والمنفرد إلى سترة. Imamu na mwenye kusali peke yake atasali kwa kuelekea sutra. Asali kwa kuelekea sutra. Tumeelezea wiki iliyopita, sutra ni kitu cha kuizuia na kuistiri mtu sala yake na kupita mtu au shetani. Ni kuistiri sala yake asipite mtu pale au shetani asimpitie, ndiyo hiyo sutra. Qala Sheikh, wa sutratul imami sutratun lilma'mumin, sutra imamu ni sutra ya maamuma. Imamu akiwa na sutra mbele, maamuma wote wanafuatia sutra hiyo ya imamu. Ina maana kwamba kukiwa kuna sutra mbele ya imamu, maamuma hata kama watapita baina ya safu, atapita mtu, atapita chochote, sala yao iko vile vile, kwa sababu sutra yao ni sutra ya imamu. Na ndio maana mtu ikitokea kitu katika sala yajuzu kutoka akapita mbele ya wenye kusali, kwa sababu hapunguzi sala zao wala si haramu, kwa sababu sutra ya maamuma ni sutra ya imamu. Lihadithi Abi Juhaifa radhiyallahu anhu qal kharaja alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bilhajira fautiya biwudhu'in fatawalla, alitoka Mtume sallam katika Hajira, mahali ambapo jua ni kali, akaletewa wadhu, maji ya kutawadhia. Fatawalla, akatawadha. Fasalla bina dhuhra wal asra, akatusalisha salatu dhuhur na al-asri. Wa baina yadayhi anaza, na mbele yake kuna anaza, kitu kama bakora hivi. Walmar'atu walhimaru yamurruna min waraiha, Mwanamke na punda wanapita nyuma ya hiyo anaza ambayo ndiyo sutra. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa hadithu au hadithi Talha, wa hadithi Talha ibn Ubaidillah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha wada'a ahadukum bayna yadayhi mithla mu'khirati ar-rahli falyusalli au muakhirati ar-rahli falyusalli, akiweka mmoja wenu mbele yake mfano wa hiyo muakhirati rahli, kibao kile anachokalia mpandaji mnyama, falyusalli, na asali, wala yubali man marra waraa dhalik, asimjali atakayepita nyuma ya hiyo muakhirati rahli, asimjali atakayepita nyuma ya hiyo sutra. Thaniyan qala Sheikh, wasutratu jidarun, sutra ni ukuta au amudun au nguzo, wa nahwuhuma, na mfano wa vitu hivyo, ima mkuta wa msikiti au ukuta wa nyumba au amudin au amudun au nguzo, wa nahwuhuma, na mfano wa vitu hivyo, au mithla muakhirati rahli, au mfano wa hiyo muakhirati rahli, kile kiti au kibao anachokalia yule mpandaji mnyama kule ule upande wa nyuma, kile kiti upande wa nyuma kinakuwa kiko kirefu kidogo, ndio hiyo muakhirati rahli, upande wa mwisho wa hicho kiti anachokalia mpandaji mnyama. Qala yadullu lidhalika hadithu Talha radhiyallahu anhu alladhi taqaddam, dalili ya hilo ni hadithi ya Abi Talha radhiyallahu anhu hii iliyotangulia. Wa hadithu Aisha radhiyallahu anha qalat suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an sutrati almusalli, aliulizwa Mtume sallam kuhusu sutra ya mwenye kusali, faqala mithla muakhirati rahli, ni mfano wa mwisho wa hicho kibao anachokalia mnyama. Rawahu Muslim. Wa hadithu ittikhadhi alkhatti sutra rawahu Abu Daud wa ghayruhu wa fi isnadihi majhulani. Hadithi ya kufanya ya kupiga mstari kuwa ndiyo sutra, kufanya mstari kuwa ndiyo sutra, hadithi hii rawahu Abu Dauda wa ghayruhu, na katika isnadi yake kuna watu wawili hawajulikani, kuna watu wawili hawajulikani. Kwa hiyo kupiga mstari si sahihi, sio sahihi kupiga mstari iwe ni sutra, sio sahihi kuweka funguo kuwa ni sutra, kuweka simu, kuweka nguo pale. Sutra ni kitu ambacho kime kama hii inaweza kuwa sutra kwa sababu ni kitu kiko juu, shakhis, kitu kisimama kiko juu ndiyo sutra, lakini kuweka funguo kwamba ni sutra, la, sio sutra wala hiyo mstari. Thalithan, yadnu almusalli min sutratihi, mwenye kusali awe karibu na hiyo sutra yake. Yadnu almusalli min sutratihi, anayesali awe karibu na hiyo sutra yake. Lihadithi Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu qala kana baina musalla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baina aljidari mamarru shah, ilikuwa baina mahali anaposalia Mtume sallam na baina ya ukuta ni mahali pa kupita mnyama mbuzi, ni kiasi cha kupita mbuzi tu baina yake na baina ya hiyo sutra ambayo ni jidar. Mtume akisimama baina yake na baina ya sutra ni kiasi cha kupita mbuzi, kwa yuko karibu sana, inaona kwamba yuko karibu sana na hiyo jidar ambayo ndiyo sutra. Rawahu al-Bukhari. Idhan sunna awe mtu karibu na hiyo sutra, asiwe mbali na hiyo sutra. Ukuta uko hapa, mtu anasimama kule, la, ni makosa. Ukuta uko hapa sutra, wewe unasimama kule. Sasa sutra hiyo ina maana gani? Nafasi ndefu kubwa hii. Thumma qala fi babi qudira kam yanbaghi an yakuna baina almusalli wasutra, ni kiasi gani kinachotakiwa kuwa mwenye kuswali na hiyo sutra. Warawahu Muslim. Wa hadithu Sahl ibn Abi Hathma yablughu bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha salla ahadukum ila sutra falyadnu minha, akiswali mmoja wenu kuelekea sutra na awe karibu nayo.
La yaqta'u ash-shaytanu alayhi salatahu, shaitani asikate sala yake. Hivyo akiwa karibu na sutra ndiyo sheitani hata kata sala yake, lakini akiwa mbali na sutra au hajaweka sutra kabisa, mtu anasali kule hakuna sutra hapa, sheitani anakata sala yake na yeye hamuoni sheitani. Idhan la yaqta'u ash-shaytanu alayhi salatahu, sheitani asije akakata sala yake. Rawahu Abu Dawud bisnadin sahih. Wa hadithu linhirafi an sutra rawahu Abu Dawud an al-Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu anhu wa fi isnadihi majhulun wa dha'if. Hadithi ya kugeuka kidogo na hiyo sutra, yani kuwa mbali kidogo, sio sawa sawa na sutra, kuwa mbali kidogo na sutra. Hadithi hii rawahu Abu Dawud an al-Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu anhu, katika isnadi yake kuna rawi majhul hajulikani na dhaif, na kuna rawi dhaif. Kwa hiyo hadithi hii sio sahihi ya kwenda kidogo kombo na hiyo sutra. Sutra itakuwa mtu awe sawa sawa na hiyo sutra. Hadithi hii ni dhaif. Rabi'an, wa qat'u as-salati bimururi thalatha dalla alayhi hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqta'u as-salata al-mar'atu wal-himaru wal-kalbu wa yaqi dhalika mithlu muakhirati ar-rahli, rawahu Muslim. Huikata sala mwanamke na punda na jibwa. Wayaqi dhalika mithlu muakhirati ar-rahli, hukinga hilo la kukata sala huo mfano wa hicho kibao au kiti anachokalia mnyama. Hiyo ndio itakinga hivyo akiweka sutra. Lakini vinginevyo mtu akiswali akipitiwa na mwanamke na punda au jibwa, sala yake imekatika, ina maana sala yake imebatilika. Sawa eh? Idhan inalokinga hivyo ni sutra. Akiweka sutra alafu huyo mbwa au mwanamke akipita nyuma yake, hapo sala yake iko sawa, kwa sababu ameweka sutra imemzuia baina yake na hao wanaopita hapo nyuma yake. Taban almar'a akipita mbele ya mwenye kuswali kuna tashwish, la shaka kuna tashwish. Yule anayeswali mawazo ya sala pale yataondoka, mbona akanipitia huyo, labda kuna kitu kingine hapa huyo, si ndio? Tuko hivyo wanaume. Kwa mtu akipitiwa na mwanamke mbele yake kama hajaweka sutra, ajue sala yake imekatika. Kadhalika alhimaru, vile vile punda, sababu punda anafananishwa na shetani, si ndio? Punda akilia mtu anasema dhikri pale, kumtaja kwamba punda anapolia pale anamuona jini, shona. Kwa huyu pia anakata sala. Walkalbu, imekuja katika hadithi alkalbu alaswadu, mbwa mweusi ni shetani. Alkalbu imekuja katika riwaya walkalbu alaswadu shaitan. Qawluhu walahu qira'atun fil mushafi was-su'alu 'inda ayati ar-rahma wat-ta'awudhu 'inda ayati al-'adhab. Yajuzu kwa mwenye kusali kusoma katika mushaf huku anasali, pia na kuomba. Yajuzu kuomba wakati wa aya ya rahma, aya inayotaja rahma, mwenye kusali yajuzu kumuomba Allah rahma hiyo. Wataawudhu inda ayati al-adhab, kutaka hifadha kwa Allah na adhabu hiyo pia yajuzu kwa mwenye kusali. Qala Sheikh Al-Abbad, tajuzu al-qira'atu min al-mushaf fi salati lihaja, inajuzu kusoma katika mushaf katika sala kwa haja na dharura, mithla salati tarawih wa ghairiha, mfano wa salatu tarawih, imamu hajahifadhi, yajuzu kushika mushaf akasalisha akasoma na huko anaangalia, wa ghairiha, na sala nyingine, kwa mfano qiyamul layl. Qiyamul layl mtu ana nia ya kufuata sunna ya Mtume sallam, kusoma sana na kusimama sala katika qiyamul layl. Yajuzu mara nyingine kusoma katika mushaf akasoma akaswali sana na qiyamu, yani qiyamu kikawa kirefu, yajuzu. Wa fi sahih al-Bukhari fi babi imamati al-abdi wal maula min kitab al-adhan Qawlu al-Bukhari wa kanat Aishatu ya ummuha abduha Dhakwanu min al-mushaf, alikuwa mama Aisha akiwa imamu wake ni mtumwa wake ambaye ni Dhakwan, anasoma katika mushaf. Imamu wa mama Aisha alikuwa huyo abduha, mtumwa wake Dhakwanu min al-mushaf, anasoma katika mushaf. Dalili ya kwamba inafaa mara nyingine mtu kusoma katika mushaf kama hajahifadhi, kama hajahifadhi kama mimi. Naam. Waqad wasala hadha al-atharu Ibn Abi Shayba, waqad wasala hadha al-atharu au hadha al-athara Ibn Abi Shayba fi musannafihi biisnadaini anha radiyallahu anha, wa asnada aidan an Muhammad ibn Sirin wal Hasan wal Hakam wa Ata alqawla bijawazi dhalik, maneno ya kujuzu hilo. Wa asnada an akharina alqawla bikarahati au bikarahiyati dhalik, wengine wanasema ni makruhu kusoma katika mushaf, lakini yajuzu kwa athari hii ya mama Aisha radhiyallahu anha iliyo katika Bukhari. Wasualu inda ayati rahma, pia yajuzu kuomba wakati wa aya ya rehma. Anaposoma aya ya rehma yajuzu kuomba. Wataawudhu inda ayati aladhab, na kufanya isti'adha katika aya ya adhab. Jaa fi hadithi Hudhaifa radhiyallahu anhu wa fihi yaqra'u mutarassila, Mtume sallam alikuwa akisoma mutarassilan. Maana mutarassila ay idha marra biayatin fiha tasbihun sabbaha, wa idha marra bisualin sa'ala, wa idha marra bita'awudhin ta'awadha. Mtume alikuwa akifanya hivyo, akipitia aya ambayo ina tasbih sabbaha, humsabih Allah subhanallah. Akipita aya ambayo ina kuomba anamuomba Allah. Akipita aya ambayo ina taawudhi yahitaji kufanya isti'adha kwa Allah ta'awadha. Rawahu Muslim. Katika sala za sunna nyumbani, sawa, Katika sala za sunna nyumbani Mtume alikuwa akifanya hivi, si katika sala za faradhi. Qauluhu walqiyamu fil fardhi ruknun, na kusimama katika sala ya faradhi ni nguzo katika nguzo za sala. Walqiyamu fil fardhi ruknun, kusimama katika sala za faradhi ni nguzo katika nguzo za sala. Liqaulihi ta'ala waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa wanyenyekevu. Kwa hiyo kusimama katika sala ya faradhi ni lazima. Kama mtu anaweza kusimama akasali kwa kukaa, ajue sala yake haisihi. Mtu unaweza kusimama lakini mwenyewe tu unaona tabu, swala dakika 10 nzima unaswali kwa kukaa, swala hiyo haisihi. Illa liajizin, isipokuwa mwenye kushindwa kusimama. Illa liajizin, isipokuwa mwenye kushindwa kusimama, au urianin, au mtu aliyetuputupu, au khaifin, au mwenye kuogopa, au maamumin khalfa imami alhayy alajizi anhu, au maamuma akiwa nyuma ya imamu aliye hai mwenye kushindwa kusimama. Au maamumin khalfa imami alhayy alajizi anhu, au maamuma akiwa nyuma ya imamu aliye hai mwenye kushindwa kusimama. Wa in adraka al-imama fi ar-ruku'i fabiqadri at-tahrima, wa in adraka al-imama fi ar-ruku'i fabiqadri at-tahrima. Maamuma akimdiriki imamu katika kurukuu ni kiasi taharima, alete ile takbiratul ihram na kurukuu kwa ajili ya kumdiriki imamu. Maamuma anatakiwa asimame kiasi ta tahrima, ile takbiratul ihram, Allahu akbar, kisha arukuu kwa ajili ya kumdiriki imamu kabla hajainuka. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, alqiyamu fi al-fardhi ruknun la tasihhu as-salatu bidunihi min qadirin alayhi. Kusimama katika sala ya faradhi ni nguzo, haitasihi sala bila kusimama kwa mwenye kuweza kusimama. Kwa mwenye kuweza kusimama sala ya faradhi haitasihi isipokuwa asimame. Kama hawezi, naam, hapo sasa ni mambo mengine, hawezi atasali kwa kukaa. Lihadithi Imran ibn Husayn radiyallahu anhu, waqad taqaddama inda takbirati al-ihram Imetangulia hii katika takbiratul ihram. Wayustathna min dhalika man ajaza anhu limaradhin, inatolewa katika hukumu hiyo, anatolewa yule mwenye kushindwa kusimama kwa maradhi, au man yalhaquhu bifi'lihi madharatun shadida, au mtu ambaye yanampata kwa kitendo chake hicho madhara makubwa, akisimama basi anapata madhara makubwa, huyu sasa anaruhusiwa kukaa hata katika sala hiyo ya faradhi. Lihadithi Imrana, kwa hiyo hadithi ya Imran ibn Hussein iliyotangulia huko nyuma. Au likaunihi uryana, au kwa kuwa yuko tuputupu, la yajidu ma yasturu auratahu, hapati nguo ya kustiri tupu yake, hana nguo ya kustiri tupu yake, huyu hata sali kusimama kwa sababu tupu yake itadhihiri, itabidi asali kukaa sababu hana nguo ya kustiri tupu yake. Fayusalli jalisan, huyu atasali kwa kukaa kwa ajili ya kustiri hiyo tupu. Au kaunuhu khaifan, au kaunihi khaifan yakhsha fi qiyamihi fi salati ru'yata aduwwin lahu, au kuwa ni mwenye kuogopa, anaogopa kusimama katika sala kuonekana na huyo adui wake, anajificha, mtu anaogopa adui. Kwa hiyo akiswali kwa kusimama yule adui atamuona, anaswali kwa kukaa kwa ajili ya kujificha. Huyu yajuzu pia. Au yakunu ma'mumin khalfa imamihim ar-ratibi idha salla bihim jalisan li'illa, au wawe ni maamuma wako nyuma ya imamu wao ratib, imamu aliyepangwa pale msikitini, akisali nao jalisan, hali ya kukaa, liilla, kwa sababu ya maradhi. Imamu bahati mbaya alikuwa mgonjwa akasali kwa kukaa, maamuma pia watasali kwa kukaa kwa sababu imamu wao anasali kwa kukaa. Lakini qala Sheikh, wasayati bayanu dhalika fi babi salati aljamaa, utakuja uwazi wa hilo katika mlango wa salatu aljamaa, atakuja kuelezea kirefu Sheikh hafidhahullahu ta'ala sala la maamuma kusimama na imamu wao amekaa. Thumma qala wa idha adraka alma'mumu wa idha adraka almasbuqu alimama raki'an kafahu min qiyami tilka arrak'a qadra takbirati alihram. Maamuma aliyetanguliwa akimdiriki imamu hali ya kuwa ni mwenye kurukuu, itamtosheleza maamuma huyo kwa kusimama katika rakaa hiyo kiasi cha takbiratul ihram. Wa idha adraka almasbuqu alimama raki'an kafahu min qiyami tilka arrak'a qadru takbiratul ihram, itamtosheleza kwa kusimama katika rakaa hiyo kiasi cha takbiratul ihram tu, asimame kwa kusema Allahu akbar alafu arukuu ili amdiriki imamu kabla hajainuka. Wayudriku tilka rakaa, atakuwa ameidiriki rakaa hiyo idha kabbara lilihrami qa'iman thumma raka'a wastaqarra raki'an walau yasiran, atakuwa ameidiriki hiyo rakaa yule maamuma akileta takbiratul ihram qa'iman, hali ya kusimama, thumma raka'a, kisha akarukuu, wastaqarra raki'an, akatulizana hali ya kurukuu, walau yasiran, hata kama ni kidogo, kabla samai qauli limami samia Allahu liman hamida, kabla ya kusikia kauli ya imamu samia Allahu liman hamida. Yule maamuma anatakiwa alete takbiratul ihram wakati amesimama, halafu arukuu atulizane kidogo kiasi cha kusema subhana rabbiyal azim mara moja, imamu bado hajainuka, atulizane katika rukuu kidogo japo moja tu, subhana rabbiyal azim, imamu hajainuka, ndio kabla ya kusikia kauli ya imamu samia Allahu liman hamida, lakini sio ile Allahu akbar. Kuna watu wafanya hivyo hata kumwahi imamu, imamu amerukuu, yeye anakuja Allahu akbar, yani hiyo hiyo ndio takbiratul ihram, hiyo hiyo ndio ya kurukuu. Hamjafahamu hii? Bado hajapata raka kwa sababu yatakiwa takbiratul ihram bado wamesimama Allahu akbar, bado imamu hajainuka, halafu akarukuu subhana rabbiyal azim, bado imamu hajainuka.
Hapo itakuwa ameidiriki ile rakaa, lakini sio Allahu akbar. Wanasema maulama ile takbiratul ihram inatosha, hata asiseme ile ya kurukuu. Ile takbiratul ihram ndiyo nguzo, hata ile ya kurukuu asiseme. Baada ya takbiratul ihram amesimama, halafu arukuu moja kwa moja, hapo itakuwa ameipata kama imamu hajainuka. Lakini baada ya takbiratul ihram ataka kurukuu, tayari imamu sami Allahu liman hamida, rakaa hii maamuma hajaipata. Hasa watu wanafanya hila hiyo kuona kwamba ameipata ile, kwa anaendelea tu na sala, lakini la, hii rakaa lazima ailipize, asali rakaa nzima, kwa sababu bado hajapata ile rukuu ya imamu. Kuna watu wengine wanafanya wanavyotaka wao katika sala Pengine jambo hili analijua, lakini basi tu anafanya anavyotaka kwamba bora kuswali. Sio bora kuswali, kuswali bora ndio kuna kutakiwa, kuswali sahihi, sio bora kuswali. Hapana, sio bora kuswali bwana. Kuna watu wako hivyo, bora kuswali tu, yani anafanya makosa, anafanya sivyo, lakini bora amekuja msikitini, ameinama, ameinuka, ndio bora kuswali. Hapana, sala haitakubaliwa. Mtu asifanye hila. Allah anatuona katika sala zetu, anatuona katika sala, huyu ni batil, anajua huu ni batil sala yake, lakini anasali hivyo hivyo, Allah anajua. Sasa tusifanye mbinu mbinu za mambo haya ya ibada kabisa, wala si swala peke yake, kila ibada, kila ibada mtu hata haitakiwi kufanya mbinu mbinu. Wamfanyie nani mbinu mbinu hizo? Na anakuona, anaona kila unavyofanya. Sasa wewe wafanya ujanja ujanja katika ibada. Hakuna ujanja ujanja, unajidhuru mwenyewe, unajidanganya mwenyewe ukifanya ujanja ujanja katika masuala haya ya ibada. Kwa hiyo haitakiwi jambo umeona kwamba hili ni makosa, wacha makosa hayo, fanya iliyo sahihi. Waona hivi vile rakaa hujaipata, hujaidiriki, wewe waendelea na swala, imamu akitoa salamu unatoa salamu? Hapana. Maadamu hujamdiriki imamu katika rukuu yake, ile rakaa hujaipata, lazima baada ya salamu ya imamu uinuke usali rakaa kamili ile ambayo umeikosa. Lakini ujanja ujanja hautakiwi katika maswala haya ya ibada. Hii fakra inayofuata ni ndefu, takuja kuendelea kesho biidhnillahi taala. Wallahu a'lam, wa sallallahu sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi.